Tu kabisa.
I said make it like it drop it like it's hot, drop it like it's hot, drop, drop it like it's hot, yo, drop it like it's hot, drop it like it's hot, drop it like it's hot, drop, drop it.
We. Tan, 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 tan.
Okay, eyo Dodoma, mdogo mdogo kwenye nyama choma, kama kawa tunakuja mdogo mdogo kama vile watu.
Mdogo mdogo tunafungua kodi wanangu. Serengeti Lite wako hapa kusababisha sisi kufungua kodi popote pale ambapo tutakuwepo. Haijalishi ni Dar es Salaam tupo ama ni Dodoma, kodi zinafunguka vizuri kabisa.
Yeah.
Na nikwambie tu kwamba kodi za leo ni za moto na ziko coded na Serengeti Lite. Wakala wa hizi kazi. Nikwambie tu kwamba matamasha yote makubwa, wasanii wote wakubwa, wale international kabisa, ukitaka kuenjoy basi make sure wewe ni miongoni mwa, yani proudly Tanzanian kabisa, na Serengeti Lite unapata kuenjoy.
Yeah. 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 Noma sana mena, wasanii hao wakubwa pia video zao, matamasha yao wakifanya na Serengeti Lite, basi it's easy, ni rahisi kuyaona kupitia Crown TV kwa sababu kupitia Serengeti Lite tume light up your imagination.
It's easy. Okay.
You don't imagine no more. Sasa hivi unaona uhalisia kupitia Crown TV rasmi, inapatikana kwenye kisimbuzi cha Azam TV channel namba 415 kwenye dish.
Sawa.
Na hapo bwana unaweza ukapata taarifa mbalimbali za kisiasa, kiuchumi, kijamii, taarifa za burudani na michezo. Crown TV tunakwambia hapa ni nyumbani. Na kama bado haupati channel ya Crown TV channel namba 415 kwenye dish, basi fanya yafuatayo. Maana yake haitakiwi ukose. Kitu cha kwanza, hakikisha dikoda yako umeiwasha. Kitu cha pili, bonyeza menu iliyopo katika remote ya dikoda yako ya Azam, ila hii ni kwa wale wenye Azam TV ya dishi. Yeah, kisha chagua neno auto search, then iache search kwa dakika kadhaa. Baada ya hapo utakuwa upo sawa sasa au tayari kwa ajili ya kuitazama na kuishuhudia, ku light up your imagination ya Crown TV. Chagua channel namba 415 ambapo utaweza kupata kuona sasa ile Crown TV namna inavyofanya majambo yake. Usikubali kabisa kabisa kupitwa na hii imewashika kutoka Crown TV ndani ya kisimbuzi cha Azam TV, burudani kwa wote. Sisi hapa tunaenda kama Konde Gang for everybody. Yaman, burudani kwa wote, au sio?
Jamani, kodi zinafunguka. Kodi nizifungue.
Fungua
Jamani, proudly Tanzanian kabisa. Tuna light up your imagination, light your rhythm, vibe kabisa, moves na zote ambazo unataka, kwa sababu unaambiwa ni different look, fresh test.
bao. Yeah. But same. Exactly.
Unaendelea kuburudika kitanzania kabisa kama ambavyo sisi leo wakati tunaelekea zetu Dodoma.
Eti tunaenda Dodoma leo.
Oya, naomba niwaambie hivi, kodi ya kwanza ni kutoka +234 Nigeria hapo.
Okay.
Sehemu ambayo ina vipaji vingi sana, sehemu ambayo tuzo zimeenda nyingi sana, sehemu ambayo jamani watu wamevurugwa sana huko mitandaoni na stuff nyingine kama hizo.
Kabisa. Kabisa. Noma. Noma.
So kodi muhimu unaotakiwa kuifahamu leo kutoka Nigeria ni kwamba Dawon, manager au msimamizi wa muziki wa msanii Tems, ndio manager wa msanii Omah Lay pia.
Yeah. Okay. Ana manage wasanii wawili wakubwa. Du.
Sio shida zake.
Du.
Sasa DonaWON anatoa code kwa managers wengine wa wasanii kwamba inawezekana ukasimamia wasanii wawili na wote wakawa wakubwa kwa wakati mmoja kama ilivyo kwa Tems na Omah Lay ambao wote ni wa moto.
Okay.
Sasa chini ya uongozi wa DonaWON, Tems na Omah Lay wamepata mafanikio makubwa sana kwenye muziki wao.
Of course. Of course. Na sio tu Africa, duniani.
Sijui sasa Tanzania hapa itakuwaje? Tunamfanana nani?
Ukiona meneja mmoja asimamia wasanii wawili, afu wote wawe juu, utasikia tu story, ile deal lile alompa mwana lilikuwa langu.
Una mmoja tu kimbembe.
Sema si unajua meneja mmoja akampa yeye badala ya mimi.
Yaani wasanii wako unao waangalia wanaanzisha vita.
Kesi zinaanza. Yeah. Si ndio? Kwa hiyo
Kukupiga vita wewe. Mbaya.
sana.
Ngoja. Yaani kwa nini bwana? Kwa nini?
Ni mbaya hiyo.
Sana. Mbaya sana. Mbaya sana. Eh bana, let me light up your imagination one more time na Serengeti Lite sasa hivi na kusogezea code ya pili, au sio?
Haya. Sawa.
Kodi ya pili inatoka +1 Marekani.
Okay.
Yaman, kodi kutoka Marekani inasema msanii Silento ambaye ametuburudisha sana. Eti watch me well, hey, watch me na na na, watch me well, well.
Now watch me nene. Watch me where, watch me nene.
Yaman. Asa huyo msanii Silento amehukumiwa bwana kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kuua binamu yake kwa bunduki.
Kwa kusudia au kutokusudia jamani?
Sasa hiyo hapo sasa hiyo ndo uisikilize kwa sababu inaonekana ni kama alikusudia.
Okay.
Siku ya jana Juni 11, msanii Silento alihukumiwa miaka 30 jela kwa kosa la kumuua binamu yake anayefahamika kama Frederick Rocks mwenye umri wa miaka 34. Kitaalamu alikuwa ni mkubwa kwake pia.
Okay.
Yeah, na hili tukio lilitokea mwaka 2021, kama miaka mitatu fulani hivi imepita.
Woo. Kesi tu hiyo yani.
Exactly. So unaambiwa kuanzia 2021 hadi leo, baada ya vita ya kisheria sasa kwa muda huo mrefu, hatimaye sasa Silento ilibidi akubali mwenyewe hatia ya kumuua binamu yake. Japo kwa sasa hivi taarifa zinasema Silento amepata ugonjwa kidogo wa akili, hayupo sawa kiakili kutokana na tukio ambalo alilifanya.
Yeah.
Rooks au binamu sasa wa Silento alipatikana akiwa amepigwa risasi mara kadhaa, yani sio mara moja, yeah, barabarani pande za Atlanta, Georgia mwaka 2021.
Yeah.
Na wakati askari wanajaribu kutrace sasa lile tukio, unajua wenzetu na yale makamera barabarani na vitu kama hivyo, walibaini gari BMW nyeupe ambayo akaifuatilia hadi sehemu iliyoenda baada ya kutoka eneo la tukio.
Yeah.
Wakaja kugundua kumbe ni kazini wake, ndugu yake kabisa Silento.
Uzo.
Yeah man. So Silento sasa hivi ndich hayuko sawa kiakili kwa sababu ya ile tukio.
Na yuko sawa kiakili. Changamoto fulani.
Yeah, na ndio maana ikabidi akubali. Noma kabisa.
Oh, haya jamani, kodi zinaendelea kufunguka na kodi hizi zinafunguliwa na Serengeti Lite.
Yeah.
Kwa sababu wanakuambia light up your imagination, chochote ambacho unakiwaza kwenye mind yako basi Serengeti Lite wako hapa namna hiyo kukufanya kitokee katika ulimwengu huu hapa na vitu viendelee.
For sure. Wanailight. Yeah man.
So wako hapa na nikwambie tu kwamba haiuzwi, haipelekwi zawadi kwa walio na umri chini ya miaka 18. So tafadhali kunywa kistaarabu.
Usije ukasema mimi sijanunua ilikuwa zawadi we.
Na ukizingatia leo ni Alhamis, tunakuandaa mapema kabisa kwa sababu sisi kwetu ni sherehe.
Yeah man.
Sisi kwetu sherehe. Sisi kwetu ni sherehe wiki yote hii mpaka isha.
Noma.
Sisi kwetu ni sherehe kwa sababu tunaelekea Dodoma.
Hakika. Hakika.
Dodoma kuna sherehe. Kama uko hapo Dodoma, naomba ni na sherehe tume
Eti na sherehe imefika. Eti sherehe imefika.
Naomba nikwambie hivi, sherehe iko Dodoma, sherehe iko huko, na watu wote ambao wanapenda sherehe tunakutana Kilimani Ground tarehe 14 kesho.
Nice.
Yaani siku ya Jumamosi itakuwa ni hatari kwa sababu leo ni tarehe 12, kesho 13, alafu tarehe 14.
Yeah. Afu na uzuri Lesa ni kwamba eneo ni eneo fulani hivi unyama kabisa.
Yes.
Uzunguni Kilimani Ground ama Uswahili.
Yeah.
Uzungu.
Naomba nimalizie na kodi hii hapa kutoka hapa nyumbani.
Okay.
Proudly Tanzanian jamani, +255 Tanzania.
Wow.
Uongozi wa Crown Media na Ngasa TV wametoa kodi rasmi ya maeneo yanayouza tiketi kwa ajili ya tukio la kitaifa Choma Day Festival 2025.
Eti choma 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 choma.
Litafanyika tarehe 14 pale Kilimani Ground Uzunguni Dodoma. Kama alivyokuambia Tony, ni uzungu, hakuna uswahili.
Uzunguni wa nini?
Vituo au sehemu ambazo unaweza kwenda ukanunua tiketi yako sasa hivi ya Choma Day Festival 2025 mapema kabisa, chap kwa haraka ikatulia. Kwanza ni Ngasa Media, Makole, alafu Muungwana Financial Services Uhindini opposite na Equity Bank, lakini pia kwenye gari la matangazo ambalo linapita mitaa mbalimbali Dodoma, kuambia watu jamani, karibuni, msije mkasema mjaambiwa.
Okay. Da.
Watu kutoka maeneo mbalimbali wakija Dodoma, alafu wa Dodoma wenyewe mmekaa ndani, haipendezi bana.
Hiyo ni mtaa kwa mtaa hiyo. Usije ukasema kwamba oh, mbona ugeni unakuja afu wenyeji hatuna taarifa. Ushaambiwa mgeni rasmi. Mgeni rasmi ni spika wa bunge, ana taarifa.
Yeah.
Mgeni maalum Anthony Mavunde ana taarifa. Wewe mtu wa kawaida tunakwambia taarifa yako ni kuwa na 10,000 kama kiingilio cha kawaida, 50,000 VIP na milioni 1 VVIP.
Bas. Bas.
Njoo upate ubavu. Noma kabisa.
Endelea kuenjoy, sie tuko hapa, tarudi baadaye. DJ Diomi.
Jamaa!
Hizi dakika mbili zilizobaki, hebu fanya namna ili tupate kuenjoy, lakini usisahau vina mezani, kwa sababu hii meza ni kubwa, ina vina
Yeah.
Crown Media.
mingi sana.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.